Kinaweza kikakuangamiza, au kitu kidogo sana kinaweza kikasababisha ukaokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna nini? Kuna mizani. Mizani maana yake inapima vitu kuweka sawa, kipi kimezidi, kipi kimepungua. Sasa iwapo wewe madhambi yako na mema yako yatakuwa sawa, ina maana uzito mdogo tu wa jema utakaoongezeka huku umekuokoa na moto wa jahannam. Na kama yatakuwa sawa, basi ubaya mdogo ulioufanya utasababisha mizani yako ya mema iwe juu. Kwa hiyo maana uzito utakuwa kwenye maovu, utaangamia. Kwa hivyo amali yoyote ni njema, japo ndogo kiasi gani, wewe unaweza ukaidharau utakapoidharau, lakini usiache kuifanya. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mche Mwenyezi Mungu japo kwa kipande cha tende. Kipande, sio nzima, kipande tu, basi muogope Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndivyo tunavyotakiwa tuishi sisi Waislamu. Tufanye kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fanya kazi zako, kwa sababu unapotoka asubuhi nyumbani kwako kwenda kutafuta riziki yako ya halali, hapo umo ndani ya ibada. Watu wanafikiria kwamba ibada ni kuswali tu. Mfumo mzima wa maisha ya Muislamu ni ibada. Unapotoka nyumbani kwako asubuhi, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kakufundisha namna ya kutoka nyumbani kwako, kwa sababu sasa unatoka kutoka kwenye ibada kwenda kwenye ibada. Ni kwamba hapo unabadilisha mazingira ya nini? Ya ibada. Unaenda sasa kwenye ibada ya kutafuta riziki, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna madhambi ameyaweka, hawezi kuyafuta mpaka kwa yule Muislamu ambaye anarudi nyumbani kwake jioni amechoka, anatoka kuitafuta riziki ya halali. Kuna madhambi maalum huwa yanasamehewa pale, ni bonus ya wewe kwenda kuitafuta riziki yako ya halali. Ndiyo maana wazee wetu waliotangulia walikuwa hawana tabia ya kuchanganya kazi zao na mambo ya haramu, walikuwa hawana tabia hiyo. Leo sisi tunachanganya mambo, hatujui halali, hatujui haramu. Dini tumeitupa, lakini hatujui kwamba tumetupa ustaarabu.